Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Rehema. Rehema amekufia Saudi Arabia pale deportation center. Wakenya, kuna kitu nitawaambia. Rehema alikuwa na bwana Saudi Arabia, bwana ambaye ni Mkenya. Najua kwa hii video mtanitusi, mtaniita majina yote, but I don't care. Lakini Wakenya, wakati ambao unatoka Kenya, Saudi Arabia sio kama Dubai ama Qatar. Saudi Arabia ndio maana unaonanga hata kukunywa pombe huko Saudi Arabia ni haramu. Kutembea na nguo za Kenya huko Saudi Arabia ni haramu. Saudi Arabia is the worst country. So, ile kitu yenye nitawaambia, Rehema alitoka Kenya akaenda kufanya kazi ya contract. Angetaka vizuri, angejitoa Kenya bila ofisi yeyote, alipiwe kila kitu na bwanake, aende wakakae wapi? Saudi Arabia. Saa zingine sisi kama Wakenya tunakosa akili, and I'm sorry to say this. Ati sasa juu bwanako anafanya kazi Saudi Arabia, ati na wewe umeenda Saudi Arabia, umepelekwa na ofisi, umeenda ukakemboi, ukashikwa, ukapelekwa deportation center, ukaenda ukakuwa mgonjwa. My friend, listen and listen very carefully. Si hata mliona hii story ya kiongozi, ya bibi ya kiongozi. Si bibi ya kiongozi walikuwa wameoana huko Saudi Arabia? Si kiongozi alishikwa. After kushikwa, si bibi yake alikufa, akaekewa sumu kwa pombe na marafiki zake, si ndio? You guys, nyinyi hamsomi kwa vitu zenye zinaendelea Saudi Arabia. Badala Mkenya utoke hapa useme mimi nimeenda Saudi Arabia na one mission, kutafuta pesa, after 2 years nirudi tena Kenya nifanye 1 2 3. Nyinyi munaenda, okay, sijasema kukemboi ni kubaya. Lakini kuna Wakenya wengine wanakemboi, si eti wanateswa, wanakemboi kwa sababu ya tamaa. Because unaona Wakenya huko Saudi Arabia wanakunywa pombe, wanavaa miniskirt, wanasherekea, wako na mimba, sijui wako na ukimwi, kaswende, gonoria, eh? Sasa wewe unasema, oh, kumbe Ivano TV anatudanganyanga ati huko hakuna freedom na watu ndio hao wanakunywa pombe, wanafanya mpaka birthday huku Saudi Arabia, sijui nini. Sasa wewe juu unalipwa pesa kidogo ati unasema mimi siwezi fanyia kazi ati 1000 riyals. Huko nje nilisikia wanafanyia 3000 riyals. Afadhali niende nikafanya kazi huko nje nipate hiyo 3000 riyals. Unatoroka, unatoka yaani mahali pazuri. Mahali ya uteteshwi, mahali ya unafanyiwa shopping, mahali ya ukatazwi chenye utapika, unatoka unaenda huko nje, unaenda unapatana na dalala munyama. Dalala anakufinya, anakufinya, anakufinya. Saa hizo kuna guys, kama nadanganya mseme hapa chini nadanganya. Ndio tuokoe Wakenya wetu. Kuna Wakenya wengine hawana watu wa kuwaambia. Sasa unaenda unapata kuna saa zingine kazi zinapoteanga completely. Unapata hakuna kazi completely. It's either uuze nyanya, nyanya ni kariva between. Is either uuze kariva between ama ukae kwa nyumba ukiwa hauna kazi. Na unaweza kaa hata mwaka. Na ujue nyumbani uliacha watoto. Watoto wako lazima wavae school uniform, lazima waende shule, lazima walipie school fees, mamako bado anakugoja, sijui nini, mtoto amekuwa mgonjwa, lazima utume pesa za hospitali. Hauna. Umekaa kwa nyumba ndee. Umeona, hey, afadhali niende niuze kariva between, nipewe hiyo 200, dalala achukue 150, mimi nibaki na 50 riyals. Hiyo 50 riyals ama nibaki na 100 riyals. 100 riyals is equivalent to 3000 Kenyan shillings. Unatuma hiyo 100 riyals unaituma Kenya. Na bado ujue kuna wale wadalala wabaya wanyama. Unajua sasa the moment unatoroka, Haukuangi na accessibility ya kutuma pesa Kenya, lazima huyo dalala akutumie. So kuna madalala wengine ni wanyama, huwa wanakataa na pesa zako juu wanajua hakuna mahali unaweza wapeleka. Kinaenda kinakuramba huko. Kikikuramba huko, sasa ndio unaanza kukuja kwa mitandao, oh, sijui what, sijui what, na ujue wakati ambao kazi imekosekana kabisa Saudi Arabia kwa makemboi, wakati ambao sasa umeambiwa wewe kazi yako ni kuuza kariva bituni, unajua sasa lazima ufuate maagizo ya dalala. Juu hautakaa kwa nyumba ya dalala ukiwa haumulipi pesa ya stima, pesa ya rent, pesa ya maji. Hey, unajua mi nawaambianga hizi vitu na nyinyi you just take them for granted. Lazima huyo dalala atakutafutia kazi ya kuuza kariva between. Na ujue kuna wale utapatana na wao wakwambie, hey, ebu mimi nakulanga sweet ikiwa imetolewa kwa karatasi. Eish! Wewe na wewe hamjaenda kupimwa, huyu mtu hujui ako na nia gani, wewe na wewe ndio huyo. Eh? Tuseme ni mara yako ya kwanza, maybe uko na dry spell, oh my gosh, unasikia yes. Na tuseme umeenda umepatana na wale Waarabu wanakuanga na toothpick. Eish. Sasa wewe unaenda unafanya hivyo na huyo Mwarabu. Eh? Sasa unasikia oh my gosh, yes, this is what I wanted. Yes, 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 mnafanya mnamaliza. Sasa wewe unajua umezoea zile tarimbo za Kenya za Wamasai, kitu strong ya watu wenye wamekula githeri, masamaki, maugali, yani kitu strong kama ya Masai ama Mjaluo. Na umepatana na kale ka toothpick. Ai, huyu Mwarabu hata anafurahia, anakupea nini? Anakupea 200. Sasa wacheni niwaambie hizi siri zote za Uarabuni, Saudi Arabia. Mwarabu anakuambia mimi sitaki mbele. Unajua Waarabu wamezoea huku nyuma, yani si mtu. Kwa sababu Waarabu wanakuanga na toothpick. Sasa nasikianga, I've hosted a lot of Kenyans in Saudi Arabia wenye wanafanyanga. Ukienda kwa channel yangu utaona kwa my interviews. Huo ndio wanakujanga kunipea hii story, sio mimi. Na ukiwaangalia unaona kweli washavuta bangi, washavuta sigara wakaharibika. Washavuta shisha wakaharibika. Sasa unaona nasikianga sasa sim 1 ni tofauti na sim 2. Kama sim 1 inakuanga maybe 200, sim 2 inakuanga 500 and above. Okay, nikasikia tena kama unataka kukula switi yako ikiwa kwa karatasi, hautalipa the same way na mtu mwingine mwenye anakula sweet ikiwa haiko kwa karatasi. Oh my gosh. Sijui kama mnanipata vizuri watu wangu. Sasa Mwarabu anakwambia nataka sim 2, sim 2. My friend, jiulize ni kwa nini huyu Mwarabu ama ni kwa nini huyu Mnigeria ama ni kwa nini huyu Mbangladeshi hataki tukitumia CD. Wewe hata akili yako haiko huko. Wewe uko after money. Unajua umekaa miezi 6 ukiwa hujapata hata shilingi, dalala wako anakukelelesha, anakuchapa. Sasa unaingia tu tupu gulu. Kumbe ule alikuwa na gonoria, alikuwa na kisonono. Oh my gosh, anakuambukiza. Ama kumbe anataka kukupachika mimba, anakupachika mimba my friend. Ile mimba, hii ni story yenye niko 100% sure nayo. Hata ukienda kwa interview zangu utapata vile nimefanya hiyo interview. Unaenda unapata, eish, uko na mimba, unaambia dalala wako. Dalala wako anatafuta dawa. Kumbe Saudi Arabia kuna wale watu wanauza dawa za kutoa mimba. Oh my gosh. Unaenda unatoleshwa mimba. Unatoleshwa ile mimba vibaya, unaenda unakufa. Wanakurusha kwa desert. Ama maybe wakati ambao unatoa mimba inakataa.
Itabidi uzae. Haujui baba ya huyo mtoto, au hauna chochote, uko Saudi Arabia, au hauwezi ita mamako, huwezi ita sistako, brathako, anti yako, na huwezi ambia mtu Kenya akutumie pesa. The other day tulikuwa na hii story imekuwa aired pale Citizen TV ya huyu dem mwenye alizalia Saudi Arabia na akanyang'anywa mtoto wake na dalala. Mliona hiyo story, hata I even posted the story on my YouTube channel. He, kwa hivyo hayo ni baadhi ya zile vitu zenye zinaendeleanga Saudi Arabia. Juu mkiendelea na kunini, mimi mkiendelea na hizo tabia mbaya, mimi si hamutaharibia Wakenya wenye wanataka kwenda Saudi Arabia. Saudi Arabia is the best country, na hakuna Mwarabu mzuri. Waarabu wote ni Waarabu. Hakuna Mwarabu mzuri, hakuna Mwarabu mubaya. Mwarabu wa Lebanon ndio wa Kuwait, ndio wa Jordan, ndio wa Dubai, ndio wa Qatar, wote ni Waarabu. Eh? Na ukitoka hapa for the wacha hiyo ikue a story of another day. So my sincere condolences to the family and friends of Rehema. Let her soul rest in peace. Na kama vile mnavyojua, kama 90 days zitaisha, kama huo mwili wa Rehema haujakuwa repatriated from Saudi Arabia to Kenya, the body will be buried in Saudi Arabia according to the new laws. Hiyo ni kitu yenye nayo, kwa sababu alikuwa mkemboi, ndio muache tamaa. Najua watu wengine hawakemboi juu ya kupenda kwao, wanakemboi juu ya kuteswa na Mwarabu. But kuna wenye ambao wanakemboi juu wameona kule nje kuna starehe. But let me tell you something, not all glitters that is gold. Bye.